Aliyokuwa nayo. Msaidizi wake Sheikh Nurdin bin Anas Mbaji, yeye ndiye atakayesimama kufanya utangulizi wa adhana ya jambo hili, na atamkaribisha kiongozi wetu wa kitaifa anayetawalia jambo hili katika msafara wetu, Sheikh Othman bin Zuberi, ili aweze kumalizia. Kwa heshima sasa niombe nikukaribishe Sheikh Nurdin Mbaji muweze tuletea habari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله محمد رسول الله. بسم الله على الأرض والسماء. بسم الله على ديني ونفسي. بسم الله على المال الذي أعطانيه ربي. بسم الله افتتحت ولله الحمد اختتمت. بسم الله مع اسمه شيء وهو السميع العليم. المحمود هو الله القائل: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. والمصلى هو محمد صلى الله عليه وسلم القائل: تعجيل بالحج فإنك لا تدري ماذا تكسبك غدا. أما بعد، حماة الإسلام وقراة العقيدة، نشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وحزم الأحزاب وحده. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya tahmid, nami nichukue fursa hii kwa niaba ya uongozi wa mkoa huu wa Mwanza au wa Bukoba wa Kagera, chini ya Sheikh wetu Al-Allam Al-Sheikh Kichwabuta, nami kunipa fursa ya dakika chache ambazo ni adhimu niisemee ibada ya haji ya mwaka 2019 katika mkoa wa Kagera. Sisi tumetoka Mwanza na mimi kazi yangu ni kusafisha njia kumleta aliye na utumwa wa Mheshimiwa Mufti Samaha Sheikh Abubakar ibn Zubair ibn Ali Mbwana Al-Mujaddid Al-Asli, ili kwa utumwa ule aje aufikishe katika mkoa wetu wa Kagera, kwa sababu Mheshimiwa Samaha Mufti anayo imani kubwa na mkoa wetu wa Kagera, na yeye analiita ni shamba la hija. Kagera watu makao makuu wanaliita shamba la hija, na ni kwa sababu wanapatikana mahujaji wengi kwenda katika Baitillahi al-Haram. Sasa Mheshimiwa Mufti ametuma utumwa maalum ambao kaubeba mdogo wangu ndugu yangu Sheikh Uthman ibn Zubair hafadhahu Allah Ta'ala, atakuja kuufikisha kwa ufasaha mkubwa. Lakini mimi kusafisha njia, nami kwa sababu natokana na mkoa huu wa Kagera, niwaombe ndugu zangu, baba zangu na kaka zangu, wale ambao mmekusudia kwenda haji Baitillahi al-Haram mwaka huu wa 2019, kufanya hima kujiandikisha katika ofisi zetu za baraza katika wilaya au katika mkoa, ili kujihakikishia kusafiri na baraza letu kongwe, baraza lenye uweledi mkubwa, baraza lenye uhakika wa kuwasafirisha mahujaji kutoka katika nchi yao na kuwapeleka Saudi katika miji mitakatifu ya Makka na Madina, baraza ambalo linalo uzoefu tangu mwaka 1969 limekuwa likiwapeleka mahujaji bila kupoteza amana zao, hawajawahi kukosa ndege wala kuishia katika viwanja vya ndege Dar es Salaam. Wamekuwa baraza kufanya hivyo na tutaendelea kufanya hivyo kwa sababu ni baraza ambayo ni taasisi kubwa lenye viongozi waadilifu na wenye kujua kitu gani wafanye. Lakini ndugu zangu, kama unavyofahamu, Wale watakaosafiri na baraza, gharama zetu kama bango letu linavyoonyesha hapa ni shilingi dola 4,300 kwa hujaji anayekwenda kuhiji kwa mara yake ya kwanza Saudia. Lakini kwa hujaji anayerudia hija miaka mitatu iliyopita, Saudi Arabia wameongeza faini, na faini hii ni kwa sababu wanataka wapewe nafasi wale ambao hawajahiji waende wafanye ziara, wafanye ibada hii ya hija. Faini yake ni dola 200. Kwa hiyo yule hujaji ambaye amehiji miaka mitatu hapa nyuma ataongeza dola 200, zitakuwa dola 4,500. Lakini kwa wewe hujaji unasafiri kwa mara ya kwanza au miaka zaidi ya mitatu kule nyuma, utalipa dola 4,300, na gharama hizi zitakuhakikishia kusafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Saud na kurudi Dar es Salaam, lakini utapata malazi, chakula, utapata usafiri katika mji wa Makka na Madina, lakini utapata nguo za ihram kwa wanaume, lakini pia nguo za kanga za utambulisho kwa kina mama, lakini utapata mahema katika mahema yenye standard ya kwako, standard nzuri katika miji mitakatifu ya Mina na katika viwanja vya Arafat. Kama alivyosema Mtume sallam, anasema alhajju alhajju Arafa, alhajju Arafa, hija ni Arafa. Na pale Arafa kuna mahema kabla ya istiwai shams. Mahujaji wanatakiwa katika kuwa katika mahema ambayo ni standard, wale chakula washibe, baada ya istiwai shams waweze kumkabili Allah tabaraka wa taala kwa kuomba dua, kila mmoja aseme ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi. Kwa hiyo maandalizi haya yote ni lazima baraza imeingiza katika gharama hizo. Lakini sio hivyo tu, tutakusafirisha katika ziara katika mji mtukufu wa Madina, mji ambao una historia ya Uislamu. BAKWATA watakupeleka katika ziara za aina mbalimbali. Miongoni mwa ziara hizo tutakuonyesha katika makaburi ya Baqi, tutakupeleka katika mlima wa Uhdi, katika mlima wa Badri, tutakupeleka katika Bi'ru Uthman, tutakupeleka katika Masjid Quba, masjid ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisali salatu al-asri akiangalia katika Palestine. Allah tabaraka wa taala akaiteremsha aya kumwelekeza Nabiullahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aelekee Makka. Hii inaitwa Qiblatain. Utakuonyesha katika historia ya Uislamu, lakini mtaonyeshwa katika ndio msikiti ambao umejengwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiwa wa kwanza, msikiti ambao una fadhila kubwa. Miongoni mwa fadhila zake kwa haraka haraka ni mtu kwenda kuswali katika msikiti ule akiwa ametawadha nyumbani. Unatawadha nyumbani, ukiswali rakaa mbili katika Masjid Quba ni sawasawa na mtu aliyefanya umra. Ni kheri ziko nyingi, na sisi BAKWATA tumejipanga vizuri, tunao watu wa kuwahijisha watakao kuelekeza ziara mbalimbali katika masjid, katika mji wa Makka na mji wa Madina. Lakini si hilo tu, ukiwa katika msikiti Mtume sallallahu alaihi wasallam, msikiti wa Madina, tutakuingiza katika mlango wa Babu Salam, mlango ambao ukitokea Babu Salam unakwenda kuliona live kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wale ambao wamezikwa nao, na ukitoka kushoto kwake hapo kuna raudha, na baada ya hapo utatokea Babu Salam kwenda katika makaburi ya Baqi, makaburi ambayo amezikwa binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bi Fatima binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na kwa niaba ya Sheikh wa mkoa wetu hapa, Sheikh Kichwabuta, ambaye kwa mkoa yeye ndio mratibu mkubwa, ndio mratibu mkuu wa ibada ya hija, kwa sababu Mheshimiwa Mufti yeye madaraka yake ameyakasimisha kwa mashekhe wa mikoa, kwa sababu hawa ndio wenye dini yao. Niwaombe na kuwahamasisha mahujaji wanaotaraji kusafiri katika mwaka huu wa 2019 wasije kupoteza nauli zao. Na hii nilisema Sheikh Uthman anaweza kulimalizia vizuri. Safari hii Saudi Arabia wameleta mabadiliko makubwa. Wanahitaji taasisi za kuhijisha Waislamu ziwe zimeenda kusajiliwa Saudi Arabia kabla tarehe 30 Shaaban, na kule waeleze ndege gani watatumia mahujaji, vitanda vya hoteli na kila kitu kimesajiliwa kule. Kwa hiyo ni lazima taasisi iwe na mtaji wa kutosha. Kama haikufanya hivyo, ukifika mwezi wa Dhulhijja utakwenda kule alafu unagongewa visa au hugongewi visa, alafu utakosa kwenda hija, unarudia katika uwanja wa ndege.
Kwa kupelekwa na taasisi ambazo hazina uhakika. Mimi niwaombe sana kaka zangu, baba zangu, mama zangu wa mkoa wa Kagera ambao mnataraji kusafiri kwenda katika ibada ya hija, mliamini baraza lenu la BAKWATA kwa sababu linalo ofisi na viongozi wanaotambulika. Ukikosa kwenda utaweza kuwa na pa kuuliza. Kwa nukta hii nisimame na nimkaribishe Sheikh wetu Sheikh Uthman ibn Zubair ambaye yeye ana utumwa rasmi wa Mheshimiwa Mufti, aje aliongelee vizuri awadavue mahala ambapo mimi nimeishia hapo. Wabillahi tawfiq. Nimwombe Allah tabaraka taala ajaze kila kheri mahujaji wetu ambao wanasafiri kwa mwaka huu waende kurudi salama na wapate haja mabrur ambayo la jazaa illa aljanna.
Shukran.